Hosea, tafadhali tunaweza tukaongea pembeni kidogo?
Siwezi kumsikiza mwanamke mnyanyasaji kama wewe. Hivi unajua jinsi gani ninavyoumia? Kila nachokihitaji kutoka kwako sikipati. Leo nataka kirahisi tu kusikilize. Ah.
Wasiamsikilize, sio vizuri. Hujui anachokitarajia kitu gani moyoni mwake. Msikilize bwana, yule ni binadamu kama wewe. Hebu naomba umsikilize.
Hosea mpenzi wangu, najua ni jinsi gani unaumia, lakini naomba tu unisamehe. Halafu jambo lingine, ningeomba univumilie na unipe muda. Nitakueleza kila kitu mpenzi wangu, tafadhali.
Margaret, nishafanya uvumilivu mpaka nimechoka. Nahitaji kuwa huru na maisha yangu. Hivi unaweza ukawa unaishi na mwanaume afu hajui chochote kile kutoka kwako? Wewe mwanamke unaleta mapenzi gani?
Najua mpenzi wangu ni jinsi gani ninavyokukwaza, lakini kuna vitu naweka sawa. Vikikaa sawa nitafanya vyovyote unavyotaka tafadhali.
Margaret, hivi kama una upendo na mwanaume unaweza ukamnyima anachokihitaji? Eh? Hivi unawezaje tunalala shuka moja lakini bado mimi sifanyi chochote kile kwako na unafurahi tu. Na sasa unakuja eti utoko tokako unanifuata mimi unanionyesha upendo. Huo ndio upendo wa dhati? Samahani Margaret. Sitaji kupoteza muda wangu. Niache nitafute mwingine nitakayempata atakayempenda. Lakini sio wewe.
Lakini mpenzi wangu, vitu hivi si ni vya kukaa tu na kuongea kusikilizana. Tafadhali naomba unielewe. Sio kwamba mimi nataka iwe hivi, lakini kuna vitu baadhi vinanifanya nishindwe kufanya hivyo kwa wakati huu. Ndio maana nimekwambia naomba unipe muda tafadhali.
Naomba unisikize kwa makini. Kama utakuwa uko tayari kufanya leo mimi na wewe, nitakusamehe. Lakini kama huko tayari, utapoteza muda wako wa bure. Wahi ukafanya mambo yako.
Margaret, nilijua tu ipo siku utarudi, kwa sababu kampuni yangu ndio imebaki pekee inayotoa ajira. Kwa hiyo nadhani umeafiki kile tulichozungumza. Kwa sasa kupata ajira sio rahisi kama unavyofikiria. Kwa lazima unisaidie na mimi nikusaidie. Kwa hiyo mimi tu nikutoe hofu. Nadhani mpaka kuja hapa umekubaliana na lile swala, na nikuahidi tu nitahakikisha na kubadilishia maisha. Kila mwezi mshahara utapanda, na nitajitahidi katika wafanyakazi wote wa kampuni yangu, wewe ndio utakuwa una mshahara mkubwa kuliko wote.
Samahani bosi kama nitakuwa nimeenda kinyume na matakwa yako. Kwani bosi, huwezi ukanisaidia bila kufanya kitu chochote?
Margaret, kwa karne hii ya 21 hilo swala ni gumu sana. La mtu mmoja tu kumsaidia mwenzie peke yake, yeye asitoe msaada, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sasa hivi ni ule mtindo tu wa nipe nikupe, maisha yanaendelea. Lakini ukitegemea tu eti kwamba huyu boss tu mimi ndo anisaidie, mimi anisaidie, wewe utakachomsaidia huyo boss ni kipi?
Kwa hiyo mimi nikutoe hofu. Wewe ni binti mrembo na una sifa zote za kufanya kazi kwenye kampuni hii. Kwa hiyo usiogope, sawa?
Karibu.
Asante.
Hapa ndo kwangu. Jisikie huko nyumbani. Na siku nyingine uwe huru kuja.
Usijali.
Karibu.
Asante, hata usijali. Nitakapohitaji kuja nitakuja. Nimepafahamu.
Karibu ke.
Mimi sio mkaji. Nimepafahamu, mimi naenda zangu.
Kwa hiyo ndio hutaki kabisa kukaa nyumbani kwangu?
Si unajua ile siku sio nzuri. Nahitaji nikapate 100 200 ili niweze kufanikisha mambo yangu, si unajua?
Haya bwana, siwezi kukuzuia, ungekaa hata angalau ukapata hata juisi.
Nitakunywa tu siku nyingine, hata usijali. Sawa.
Haya basi karibu.
Haina noma.
Haya, mimi hata sikutoi.
Usijali, mimi natoka mwenyewe.
Haya, si unajua nishafika mwenzio.
Poa bwana. Margaret, kwanza samahani sana kwa usumbufu. Lakini kwa kuwa leo ni weekend, nimeona ni bora nikuite mahala hapa ili tuweze kuzungumza. Margaret, wewe ni mwanamke mrembo sana. Na nimekuona ni mtu wangu muhimu sana. Ndio maana nimekuchagua nikulete sehemu kama hii ili uje unisikize kwa makini.
Margaret, kikweli niwe mkweli juu yako. Mimi nakupenda sana. Tena napenda uwe mpenzi wangu wa kudumu. Naomba unielewe.
Hosea, mimi kukuamini wewe kunibeba kwenye usafiri wako wala isiwe sababu ya kunivunjia heshima. Umeona? Na kuhusu swala la mapenzi na uteja wapi na wapi ni vitu viwili tofauti. Na katika watu ambao nimeona ni vijana makini na wenye heshima na nidhamu ni wewe. Lakini nashangaa hapa unaniletea habari zingine za mapenzi na nini, zinatoka wapi?
Kama wanavyosema, mimi najiheshimu kweli. Ndio maana nikakuleta sehemu yenye utulivu mzuri ili uweze kunisikiza kwa makini ninachokihitaji kutoka kwako. Kiukweli katika kaya yangu yote na kubeba katika bodaboda yangu, sikufikiria kuwa na mwanamke mwingine tofauti na wewe. Ndio maana nimekuchagua uwe mpenzi wangu. Kwa hiyo Margaret, naomba unipe nafasi.
Hosea, sawa. Mimi nadhani nitalifikiria hilo swala lako. Na ndivyo kawaida yenu wa Tanzania, mkiachiwa tu sikio kidogo mnajielezea mpaka mtu aridhike.
Ni upendo wa dhati tena unaotoka moyoni mwangu. Hivyo ukinipa nafasi nitafurahi sana, pia nawe utaenjoy sana. Margaret, najiona ni mtu mwenye bahati sana, tena bahati kubwa kumiliki mwanamke mzuri kama wewe. Sio kitu cha kirahisi. Mwanamke ulioumbika na mwenye sifa kubwa na vigezo kama hivi ninavyoviona hapa saizi. Kiukweli umeonyesha moyo wa tofauti sana kwangu. Tena hata wengi wananishangaa kwa kazi yangu jinsi ilivyo ya ubodaboda. Kumiliki mwanamke mzuri mrembo kama wewe ni kazi ngumu sana. Lakini kwako haikuwa hivyo, na hujaangalia kazi yangu, hujaangalia mazingira ambayo nilionayo. Umeniahidi vitu vingi sana. Na mimi nikuahidi kitu kimoja, nitakupenda sana. Sawa Margaret?
Hosea, mimi nikutoe wasiwasi tu kusema kwamba mimi na kazi nzuri, wewe labda ni bodaboda au mimi ni msomi au na muonekano mzuri, ndio kwamba huwezi kuwa na mimi. Hapana. Na watu wenye mawazo kama hayo, mimi nahisi wana mawazo mafupi sana. Kwa sababu mimi ninavyojua mapenzi siku zote ni kitu kutoka moyoni. Na wala mapenzi sio muonekano wa mtu au kazi ya mtu. Umeona? Mimi nahisi wanaoona hivyo kwamba mapenzi ni kwamba ni tabaka hii kuja tabaka lingine, au ni watu ambao wanawaza mawazo ya mafupi sana. Na siku zote mapenzi yanakuja kutokana na watu wenyewe jinsi walivyo, na wala usiseme kwamba kutokana na kazi zake au maisha yake anayoishi. Ni vitu viwili tofauti, kwa sababu tukichukulia kwamba wewe labda una kazi ofisini, mimi nipo nyumbani, au wewe utamuoa mtu ofisini mwenzio, haya hao wengine sisi maskini inakuwaje? Ambao hatuna kazi ofisini tutaolewa na nani? Au na sisi tutaolewa na mafukara wenzetu? Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mimi sifikirii hivyo kama watu wengine wanavyofikiria. Mimi siku zote naamini mapenzi ni kitu kutoka moyoni ambacho kitamsukuma mtu kutoka kwake kwenda kwa mtu mwingine. Na nikusifu tu kwa sababu wewe umekuwa ni mwanaume wa tofauti sana. Wewe ni mwanaume ambaye huna pupa na mimi, kwa sababu unaweza siku zote ukakutana na mwanaume baada ya siku mbili tu akakuhitaji kimwili, lakini kwako imekuwa ni tofauti. Umekuwa ni mwanaume mvumilivu sana. Na siku zote mwanamke hata awe ana cheo kiasi gani, hata awe ana kazi nzuri kiasi gani, atabaki kuwa mwanamke tu, na mwanaume bado ataendelea kuwa mwanaume tu. Kwani siku zote mwanamke hata kama ana cheo kikubwa, kwa mwanaume bado atabaki kuwa kama swala, na mwanaume atabaki kuwa simba tu.
Hapo nimefurahi sana kusikia hivyo.
Hosea mpenzi wangu, mbona umeamka huko hivi? Kwani shida ni nini? Kuna kitu nimekosea? Niambie basi kama kuna kitu nimekosea walau nijue.
Margaret, hivi ni muda gani mpaka tunafikia leo? Sikufahamu kabisa na sijui ladha yako. Huu mwezi wa 6 sijawahi kufanya kitu chochote kile na wewe. Kwa kuna muda nakaa nafikiria, na mimi sitendo, lakini silipati kwako. Unategemea mimi niamke na furaha naitoa wapi? Na unaona kabisa usiku kucha mimi ninavyohangaika, lakini hutaki kunisikiliza.
Najua mpenzi wangu ni jinsi gani naumia, lakini Hosea mpenzi wangu, hivi vitu ni vya kukaa kuongea sisi wawili na tukaelewana tu. Nikwambia nivumilie kwa muda mchache tu, kuna vitu vinanisumbua. Yaani hivyo vitu vikishakaa sawa tu, mimi nitakufanyia kila kitu. Naomba univumilie tafadhali mpenzi wangu.
Hapana Margaret, nishavumilia sana. Sasa huu uvumilivu unaotaka wewe mimi hata sielewi. Ni muda mrefu sana. Najisikia tofauti sana. Nahisi ni mwanao ambaye anayefanyia vitu vya kipuuzi tu. Au wewe huwa unakuja ushafanya habari zako kwingine, mimi unakuja huku umelala.
Hosea, usijali. Vikisha kaa sawa mpenzi wangu, nitakwambia kila kitu. Kwani sasa hivi siko sawa na siwezi kukwambia kila kitu sasa hivi kwa sababu mimi hata sielewi. Tafadhali mpenzi wangu, nitakwambia sawa. Unajua ni jinsi gani ninavyokupenda. Hosea, naomba unielewe basi. Wewe si unajua mimi ni mwanamke anayejitambua. Na mimi najua kwamba wewe ni mwanaume ambaye unajielewa sana tu. Lakini sasa nivumilie mpenzi wangu. Sawa. Kwa hiyo vitu vingine hivi ni kukaa tu kuelewana basi, sio kukurupuka. Sawa. Naomba nikakuandalie chai basi. Baby.
Naomba tufanye siku nyingine, tuachane na hili swala leo. Unajua ni jinsi gani ninavyokupenda, kwa hiyo sihitaji iwe hivi. Tafadhali naomba tu unisamehe kwa leo.
Margaret, nimechoka na mapenzi yako ya kinafiki. Kila siku nivumilie, nivumilie. Nitavumilia mpaka lini?
Najua unaumia kiasi gani, lakini hili swala naomba tuliache leo. Siko sawa.
Ilikuwa miezi 6, sasa tunaenda miezi 7. Kila siku mambo yanazidi kuwa mengine. Na bado unaniambia eti unanipenda. Hivi ndio haya mapenzi ya kupendana kweli? Hivi usiku wote unaona mimi ninavyohangaika, wewe ndo unafurahi, si ndio? Eh?
Hapana mpenzi wangu. Lakini si unanipenda Hosea?
Siwezi kukupenda wakati huoneshi. Na ili mpendane lazima ufanye kitendo.
Lakini Hosea, kumbuka mimi nakupenda sana. Nakupenda.
Sikiza kwa makini. Mimi sipo tayari kuvumilia wewe. Kama haunitaki naomba uniambie kabisa ili niondoke zangu.
Hosea, basi nitajaribu.
Kweli? Kama unanipenda nitaona.
Hapana, siwezi. Siwezi. Nashindwa kufanya chochote, nashindwa. Naomba tu nisamehe mpenzi wangu, tufanye kesho.
Hawezi eh? Naomba kuanzia leo sihitaji mahusiano yoyote yale ya mimi na wewe, na iwe mwanzo na mwisho. Sitaki upumbavu tena. Nimehangaika vya kutosha, ila ninachokiomba unistiri usiku wa leo nilale. Asubuhi nitaamka niondoke zangu, na usinisemeshe tena.
Usinifanyie hivyo. Hosea, tafadhali tunaweza tukaongea pembeni kidogo?
Siwezi kumsikiza mwanamke mnyanyasaji kama wewe. Hivi unajua ni jinsi gani ninavyoumia? Kila ninachokihitaji kutoka kwako sikipati. Leo nataka kirahisi tu kusikiliza.
Hosea, msikilize. Sio vizuri. Hujui anachokitarajia kitu gani moyoni mwake. Msikilize bwana. Yule ni binadamu kama wewe. Hebu naomba umsikilize.
Hosea mpenzi wangu, najua ni jinsi gani unaumia, lakini naomba tu unisamehe. Halafu jambo lingine, ningeomba univumilie na unipe muda. Nitakueleza kila kitu mpenzi wangu, tafadhali.
Margaret, nishafanya uvumilivu mpaka nimechoka. Nahitaji kuwa huru na maisha yangu. Hivi unaweza ukawa unaishi na mwanaume afu hajui chochote kile kutoka kwako?
Wewe mwanamke unaletea mapenzi gani?
Najua mpenzi wangu ni jinsi gani ninavyokukwaza, lakini kuna vitu naweka sawa. Vikikaa sawa nitafanya vyovyote unavyotaka tafadhali.
Margaret, hivi kama una upendo na mwanaume unaweza ukamnyima anachokihitaji? Eh? Hivi unawezaje tunalala shuka moja lakini bado mimi sifanyi chochote kile kwako na unafurahi tu. Na saizi unakuja eti utoko tokako unanifuata mimi unanionyesha upendo. Huo ndio upendo wa dhati? Samani Margaret. Sitaji kupoteza muda wangu. Niache nitafute mwingine nitakayempata atakayempenda. Lakini sio wewe.
Lakini mpenzi wangu, vitu hivi si ni vya kukaa tu na kuongea kusikilizana. Tafadhali naomba unielewe. Sio kwamba mimi nataka iwe hivi, lakini kuna vitu baadhi vinanifanya nishindwe kufanya hivyo kwa wakati huu. Ndio maana nimekwambia naomba unipe muda tafadhali.
Naomba unisikize kwa makini. Kama utakuwa uko tayari kufanya leo mimi na wewe, nitakusamehe. Lakini kama huko tayari, utapoteza muda wako wa bure. Wahi ukafanya mambo yako.
Bwana Hosea, hiyo ni changamoto kubwa sana. Lakini haujawahi kumuotea na mwanaume mwingine yoyote yule? Kwa sababu inaweza kuwa nakufanyia hivyo wewe, alafu kuna sehemu fulani anapozwa ujue.
Amna. Yaani yule Margaret ananipenda sana mimi. Na anaonyesha upendo wa dhati. Kila anapotoka kazi lazima nipigie simu. Na tunaoga naye, tunalala naye. Sijawahi kuona meseji, sijawahi kuona kitu chochote kile cha ajabu. Ila kwenye kupata tu hapo. Hiyo ndio changamoto yangu ndugu yangu.
Unajua sisi watoto wa Uswahilini tuna mbinu nyingi sana za kufanya. Wewe ni mjanja. Wataka kuniambia njia zako na mbinu zako zote zimeshindikana kabisa yani.
Ni Bwana Beka, niwe mkweli tu. Kiukweli nimegonga jiwe. Nimeshindwa kufanya juhudi zangu zote, nimeshindwa, nimefeli ndugu yako. Hebu nisaidie, nipe maarifa bwana. Nahangaika.
Takupa mbinu ya kufanya. Endapo hiyo mbinu ikishindikana, basi uchokola wangu wote mimi kuzaliwa sokoni na kukulia stendi utakuwa umeishia hapo.
Niambie sasa unakwama wapi?
Acha papala, nimekwambia nitakupa mbinu.
Beka, huu sio muda wa kutulia tena bwana. Nishangaika ujue.
Hosea, usilazimishe kuvuka daraja wakati hatujalifikia. Tulia.
Sawa bwana. Ngoja niwe mpole. Kwa sababu nahitaji maarifa mazuri kutoka kwako. Haya, nakusikiliza.
Hosea, umenitoa kazini, umeniambia kwamba kuna kitu cha muhimu unakuja kuniambia, lakini mpaka saa hizi naona umegama tu hapo. Sioni chochote na wala huniambii chochote.
Margaret, kwani una wasiwasi gani? Ushafika nyumbani. Kaa kwanza tupige stori. Utarudi tu. Kuna shida gani kwani?
Sawa, lakini kumbuka nimetoroka kazini mimi. Sijamwaga mtu yoyote pale ofisini.
Usiwaze. Ngoja nikupe juisi kidogo kwanza unywe ili utie baraka za hapa ndani kwangu. Maana hujawahi kufika kabisa hapa nyumbani. Maana nina furaha hiyo. Yeah.
Asante.
Bwana, subiri nikunyweshe kidogo.
Basi.
Margaret, usiwe na shaka. Hem, kunywa kwanza juisi iishe, tutazungumza tu.
Sawa. Osia, naomba niingie toilet mara moja.
Hamna shida. Ni hapa hivi.
Nahitaji kuwahi lakini mimi.
Kunywa imalize.
Kwa nikimaliza hii naondoka nyumbani.
Hamna shida. Margaret. Haya bwana. Vipi joto eh?
Nahisi joto.
Haya kunywa.
Kichwa kinaniuma sana babe.
Haya malizia tutoke kwenye hewa. Kunywa maliza. Margaret, mbona achia juisi hiyo?
Imeisha bwana.
Kweli?
Najisikia vibaya sana.
Au upumzike kidogo kitandani?
Hapana. Si unajua nahitaji kurudi kazini. Lakini najisikia vibaya, sijui kwa nini.
Kaa utulie tu hapo dakika mbili tu.
Yaani nahisi kama kizunguzungu vile.
Hii hali ishawahi kutokea?
Hapana. Afu kichwa kinaniuma sana.
Kweli? Mbona kijachemka?
Unamaanisha nimelala kwako mpaka asubuhi?
Margaret, kwani shida iko wapi ukilala kwangu? Hmm? Yeah, umelala mpaka asubuhi.
Usiku na chochote kunifanyia?
Margaret, nikusifu kitu kimoja tu. Yaani kiukweli wewe ni zaidi ya vanilla. Yaani kwa shono uliyoipata nimeenjoy sana.
Hosea, sijakataa. Kwa nini usingenisikiliza? Ungenisikiliza basi nilivyokuambia nivumilie, nitakueleza kila kitu kwenye maisha yangu, mimi na matatizo gani. Kwa nini lakini umeamua kunifanyia vitu ambavyo mimi sijaridhia mwenyewe?
Sasa Margaret, kama mimi kweli ulikuwa unanipenda, sasa mimi kushare na wewe nimeharibu kitu gani sasa? Mimi si nimefurahi. Na hapa ndo nimekamilika kuwa mpenzi wako. Hmm?
Hosea, kumbuka nakupenda sana. Nakupenda sana, na sikutaka nikuumize. Sikutaka uwe kama nilivyo mimi kwa sasa. Haujui ni wakati gani mgumu naopitia kwenye maisha yangu kwa sasa. Hujui ninavyoteseka mimi kwa sasa kwenye maisha yangu. Hosea, nilikwambia nivumilie kwa muda tu, lakini umeshindwa. Umeshindwa kunivumilia japo kidogo tu.
Sasa mbona Margaret mimi sielewi?
Hosea, sikutaka uniingilie kimwili kwa sababu mimi najijua, najua nina shida gani mimi. Kwa nini umetumia fosi? Kwa nini? Kwenye maisha yangu nili hapa sitamuumiza mtoto wa watu yeyote.
Margaret, kukutaka kuniumiza. Kuniumizaje? Sielewi.
Lakini kwa nini umefanya hivyo? Kwa nini? Na ndio maana kila siku nilikuwa nikikataa kushare na wewe kwa sababu najua mimi nina tatizo gani.
Hmm?
Hosea, jua umefanya makosa makubwa sana. Umefanya makosa makubwa sana. Mimi ni Habari yako bosi?
Salama. Karibu.
Asante. Naitwa Margaret Jacob. Nimefuatilia kwenye vipeperushi mbalimbali, nimeona kwamba ofisi yako inahitaji mfanyakazi. Na mimi nikaona bora nije nijaribu bahati yangu kama nitapata kazi kwenye ofisi yako.
Sawa. Tuone CV zako. CV zako jinsi inavyoonekana, unastahili kabisa kufanya kazi kwenye kampuni yangu. Tulikuwa tunahitaji sana mtu kama wewe kwenye ofisi yetu. Kwa hiyo umepata bahati. Nafasi ya kazi hapa utapata kulingana na by the way jinsi ulivyo. Ila tu nilikuwa naomba kitu kimoja unisaidie. Unajua ni watu wengi sana wanakuja kuomba kazi kwenye kampuni yangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kitu kimoja tu, kwamba nikusaidie na mimi unisaidie.
Unamaanisha nini bosi? Kwa sababu sijakuelewa.
Usijali, Utaelewa tu. Unajua kampuni yangu inahitaji watu warembo kama wewe. Kwa hiyo ukinisaidia itakuwa ni rahisi sana kupata kazi.
Bosi, mimi nimesoma, nimepata vyeti vyangu ili vyeti vyangu vinibebe na sio kufanya upuuzi kama huu.
Yaani kama hauhitaji kunisaidia mimi, basi kupata kazi kwenye kampuni yangu itakuwa ni kazi sana. Lakini kama ukinisaidia basi na mimi nikikusaidia basi tutakuwa tumesaidizana. Sawa?
Hapana bosi.
Basi kama ni hivyo, mimi kupata kazi kwenye ofisi yangu hauwezi kupata.
Asante.
Margaret, nilijua tu ipo siku utarudi, kwa sababu kampuni yangu ndio imebaki pekee inayotoa ajira. Kwa hiyo nadhani umeafiki kile tulichozungumza. Kwa sasa kupata ajira sio rahisi kama unavyofikiria. Kwa lazima unisaidie na mimi nikusaidie. Kwa hiyo mimi tu nikutoe hofu. Nadhani mpaka kuja hapa umekubaliana na lile swala, na nikuahidi tu tahakikisha na kubadilishia maisha. Kila mwezi mshahara utapanda, na nitajitahidi katika wafanyakazi wote wa kampuni yangu, wewe ndio utakuwa una mshahara mkubwa kuliko wote.
Samahani bosi kama nitakuwa nimeenda kinyume na matakwa yako. Kwani bosi, huwezi ukanisaidia bila kufanya kitu chochote?
Margaret, kwa karne hii ya 21 hilo swala ni gumu sana. La mtu mmoja tu kumsaidia mwenzie peke yake, yeye asitoe msaada, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sasa hivi ni ule mtindo tu wa nipe nikupe, maisha yanaendelea. Lakini ukitegemea tu eti kwamba huyu boss tu mimi ndo anisaidie, mimi anisaidie, wewe utakachomsaidia huyo boss ni kipi? Kwa hiyo mimi nikutoe hofu. Wewe ni binti mrembo na una sifa zote za kufanya kazi kwenye kampuni hii. Kwa hiyo usiogope, sawa?
Habarini za majukumu.
Sawa.
Nimewasitishia majukumu yenu kwa muda kidogo kutokana na dharura hii iliyojitokeza. Kampuni yoyote ili iweze kukua kiuchumi hapa duniani lazima iwe na watu. Kwa hiyo kampuni yangu kulikuwa kuna upungufu wa mtu mmoja, nadhani sasa hivi tumempata. Kwa hiyo tunahitaji watu ambao watakaofanya kazi kiufanisi ili kuweza kututafutia wateja huku na huku ili kampuni yetu iweze kukua. Kwa hiyo tumeongeza mtu mmoja kwenye kampuni yetu ambaye anaitwa Margaret. Kwa nahitaji mshirikiane naye. Nadhani hakuna haja ya kusema sijui Margaret mwenyewe huyu hapa, nyinyi wenyewe mmemuona eh?
Sawa, bosi, tu kwa upande wangu mimi ni kushukuru sana kwa kutuongezea exposure kwa sababu utendaji wa kazi katika ofisi yetu ulikuwa umepungua, ila na imani sasa hivi tutaenda kwa kasi ya kimbunga. Hongera sana bosi.
Mimi nahitaji mshirikiane vikamilifu. Lengo la nyinyi kuwepo hapa ni kuhakikisha kampuni yangu inakuwa. Kwa nahitaji Margaret mshirikiane naye kiuangalifu kama ilivyo ada. Mwelekezeni sehemu ambazo hazielewi, mfanye kazi kiupendo, amani na mshikamano. Sijui tumeelewana eh?
Hilo halina shida kabisa bosi.
Basi sawa, mimi niwatakie tu majukumu mema, nendeni mkaendelee na kazi.
Sana bosi.
Asante.
Jisikie huko nyumbani.
Asante.
Ndugu zangu, nadhani bosi ameshatupa go ahead, kwa hatuna haja ya kupoteza muda. Tuendelee.
Margaret, nimekuita hapa, lengo ni kuendelea tu kuzoea, kwa sababu mwanzo ulikuwa una hofu sana. Nimetembea mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, ila sijawahi kukutana na dini lenye thamani zaidi yako. Wewe ni mrembo. Lengo lalohitaji ni kuhakikisha tu kampuni yangu inaendelea kukua, na kadri kazi tunavyozidi kufanya, wewe ndio utakuwa msimamizi wa wafanyakazi wote, watakuwa chini yako. Sawa?
Niseme tu kwamba mimi nashukuru sana kwa kunipa kipaumbele. Kingine, japo mara kwanza nilihofia sana, lakini kwa sasa nakuahidi nitafanya kazi vizuri mpaka mwenyewe utafurahi.
Kama ukifanya hivyo utashukuru, kwa sababu unachohitaji tu ukaribu wako kwangu. Utakavyokuwa karibu na mie, basi vingi vitafanyika. Hii ni lunch tu, dina tutakwenda kwenye hoteli moja kubwa, ukazidi kuendelea kuenjoy.
Halo. Vipi shughuli kwa zinaendaje? Basi waeni mtufuate hapa tunawasubiri. Na sisi tunataka tuwahi kufika huko tuweze kusaidia kazi. Haya poa. Jamani anakuja sasa hivi.
Jamani, huyu baba ameondoka, lakini nyuma yake kuna lori hizi tatu za wanawake. Maana alikuwa muhuni muhuni mno.
Unamaanisha nini?
Watu waliotembea nao ni wengi sana, na nahisi kabisa atakuwa keshawaambukiza.
Alikuwa na mazito. Si mnamkumbuka Christina?
Ndio.
Aliisha. Nasikia naye alimwambukiza virusi vya ukimwi.
We, kumbe na Christina alimuua yeye.
Hivi mna habari mimi nilikuwa hata sijui fanya yangu kazi yote pale ofisini kama bosi ni mwathirika.
Wewe Muna wewe. Alikuwa na ukimwi shoga, mbona siku nyingi? Na inavyosemekana hapa katikati aliacha kutumia dawa, na ndio maana kaondoka faster.
Mungu wangu. Jamani, lakini mbona mtaani alikuwa anasema kwamba alikuwa na kisukari, alikuwa na pressure.
Shoga yangu, yeye ni mtu mwenye pesa. Watu wote wenye pesa huwa watu wanasema hivyo, oh ana sukari, oh sijui ana nini, oh sijui nini, kumbe ukimwi. Miaka na ukimwi.
Huyu baba hakuwa na jema wala fadhila. Kila mwanamke aliyokuwa akipita mbele yake anapita naye. Jamani.
Na cha ajabu, kumbe mkewe siku zote hizi alikuwa hajui kama mumewe mwasilika. Kanipigia simu, oh Sindula, kumbe mume wangu ana ukimwi. Nikamwambia aka, mimi sijui. Usije ukamwambia mtu akapata pressure bure.
Ila bosi ana dhambi. Sasa kwani kamfanyia mwenzie hivyo? Alafu ni mke wake kabisa wa ndoa. Kwani asimshirikishe kwenye hili naye kapata dozi? Haya, katangulia yeye. Mke wake hajamfahamisha chochote, anakuja kujua mtu kashafariki. Haya, na mke wake akifariki na yeye, watoto wanabakije?
Jamani, gari limeshafika, twendeni.
Ndivyo hivyo. Na ndio maana sikutaka nikuumize. Kila siku nilikuwa nikikukatalia kufanya hivyo.
Margaret. Sasa mbona hukuniambia kitambo? Eh? Margaret, umefanya nini sasa? Mbona mimi haya yote sikuyategemea Margaret? Nilijua milioni nafurahi na mpenzi wangu. Ona sasa ulichonifanyia. Sasa huu ndio upenzi kweli Margaret, haya ndio mapenzi.
Sio kosa langu mimi. Sio kosa langu. Na ndio maana nilikuwa nikikukatalia kufanya chochote na wewe.
Ona sasa umeniharibia maisha yangu. Ungeniambia ukweli toka mwanzo, haya yote yasingeweza kutokea. Na ulikuwa unajua kabisa mimi kwa nakupenda. Ona sasa nimeharibu maisha yangu. Nani atanitunzia familia yangu Margaret? Ona sasa.
Hosea, kumbuka wewe ndio umetumia fosi katika jambo hili. Kwa nini usingevumilia mpaka pale nikawa tayari kukuambia? Nilikuwa nahitaji nikwambie kila kitu, lakini nilikuwa natafuta muda tu ulio sahihi kukuambia jambo langu. Kwani sikutaka jambo langu kila mtu alifahamu. Na ndio maana nilikwambia nivumilie, baada ya muda nitakwambia kila kitu, lakini hujataka kuvumilia. Na baada tu ya kumaliza mazishi ndipo nilipochukua jukumu la kwenda hospitali kucheki afya yangu. Ndio hapo nilipogundua kuwa na mimi nimeathirika. Na kwa kitendo ulichonifanyia jana, sidhani Jinsi ninavyojisikia, sidhani kama utakuwa salama. Sidhani kama utakuwa salama, Hosea. Naomba tu nisamehe kwa hilo, kwa kuchelewa kukwambia kuwa mimi na matatizo gani.
No, Margaret. Shida ukuwa muwazi Margaret, haya yote yasingeweza kutokea. Na mimi najua leo ndio siku yangu ya kuweza kutoa kiu Margaret. Kumbe nakuja kuangamia kwenye matatizo.